Ujue kimsikiza kwa makini huyu kuna kitu anakielezea. Alafu Pancho, kwani wewe mnafiki mnafiki, si useme tu ukweli? Mimi naona uko sawa tu. Wewe kama umeelewa msikize vizuri. Devi, yuko sawa, hiyo si nyimbo tu aliimba Mr Nice huko rafiki yangu.
Hata mimi namshangaa huyu jamaa leo simuelewi. Naona nikasirikia kasirikia vipi? Shida nini?
Sasa rafiki yako ndiye adui yako. Sisi hapa nani rafiki yetu? Kwa hiyo wewe adui yetu eh.
Unakula naye, unacheka naye, kumbe mwenzako anaona gere.
Kwa hiyo mimi naona gere oh.
Bro, kuna ubaya gani mimi kuimba? Au serikali inakataza kuimba?
Sasa nani kamuonea mwenzake gere hapa?
Nyimbo, sio mimi, ni nyimbo.
Pancho, umekula?
Mimi nimekula, nashukuru Mwenyezi Mungu, tumbo lipo full. Ningekuwa sijaa sasa hivi ningekuwa nipo nyumbani. Nimekuja maskani sasa hivi nakutaka nishibuke. Yaani usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Okay, sawa. Nenda kaoshe vyombo. Toka. Nenda kaoshe vyombo bwana. Toka bwana. Umekalia mbea tu napi. Toka. Devi. Mbona vitu vya kawaida bwana, mpaka mwanzo kufukuzana hapa. Toka.
Brother.
Oh, vipi? Toka.
Nilikuwa nakutafuta sana we dada. Hivi mbona king'ang'anizi sana? Wewe mwanaume si hakutaki. Kwa nini unamng'ang'ania mume wangu? Si utulie na mume wako. Eh?
Oh, kumbe umeolewa.
Ulikuwa hujui?
Makubwa. Kwa taarifa yako, yule ni bwana wangu mimi. Sawa? Na mimi ndio ninayemweka hapa mjini. Sijui umenielewa?
Hata aibu uone ti bwana wangu mimi ndio ninayemweka mjini. Wewe si umeolewa wewe na mume wako. Naomba nisikilize dada. Nakuheshimu sana, tena sana. Naomba uachane na mume wangu.
Oh.
La sivyo nitamfuata bwana wako na kumwambia ukweli wote na uchafu wote unaofanya.
Ukweli gani wewe? Acha kunitisha. Una ukweli wote unaojua kuhusu mimi upo?
Yaani unaongea kirahisi tu. Yule ndio bwana wangu mimi. Wewe si una mume wako wewe. Tulia na mume wako. Unajifanya una kizazi, kumbe una kizazi.
Wadogo. Dada yako yuko wapi?
Yaani kaka bwana, sasa dada yangu au dada yetu?
Kwa mimi nimekuuliza dada yako yuko wapi? Mimi nina dada kama yule.
Yule dada yetu, mbona unakuwa una adabu? Kwanza na tabia kumuona muuliza dada imeanza lini? Leo kama mara ya pili.
Wewe unajua sasa hivi saa ngapi? Mzee mwambiaje? Wewe macho kupinga saa 11 hii.
Hiyo miswali vipi kama askari jela mwenzetu? Aya, ndo mimi nimeshakuja, nataka nini?
Na kazi ya kutembea tu kwa waganga kutafuta mtoto.
Wewe habari zangu umezipata wapi?
Nimejuaje? Dunia haina siri dada. Tulia na mume wako.
Saa 11 hii mpaka sasa hivi uko hujarudi nyumbani. Uko kunamaanisha nini?
Nikuulize wewe.
Mzee kasema saa 12 wote ndani. Sasa hivi saa 11 mpaka sasa hivi bado hujafika nyumbani.
Ha?
Jishikilie la kiume, umejikaza kabisa mzee kasema saa 12 yote ndani. Na wewe tafuta cha kwako uitwe mzee. Acha uchawa.
Hivi unajua kama akitoka baba humu ndani nafuata mimi?
Ndani akitoka baba nafuata mimi. Hivi unajielewa kweli? Sasa sikia nikwambie, aongee mama yako, aongee wewe babako, sina hata kumuelewa. Yaani hata kama akiongea bibi mza mama yako. Sijui unanielewa? Wewe vipi wewe?
Mbona umerudi sasa hivi?
Ukiona hivyo sina pa kwenda. Afu naona unavyonifuatilia fuatilia mshenzi wewe.
Mbona umerudi sasa hivi? Ungerudi saa 1 au saa 2 kama kawaida yako. Na uende ndani huko ukajifungie.
Ila nawe kaka unapenda kumfuatilia dada.
Oh, usiniambie hivyo mimi. Tena naingia ndani sasa hivi, ingia ndani sasa hivi hapa. Nakupa dakika 2.
Odi.
Karibu, karibu dogo.
Vipi shogangu?
Safi, karibu.
Asante. Mzima?
Mzima za huko?
Safi, niambie.
Aka. Salama tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatujui nyie.
Ah, maana sitaja kitambo, nikasema leo ngoja nije kucheki ndugu wangu.
Tena shogangu. Hivi una habari za mwanao kweli wewe?
Mwanangu kafanya nini tena?
Eh? Mwanao huko tumepata habari anaiba. Mwanao anaiba, mwanao ni mwizi.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Hivi ni watoto mna shida gani? Eh? Niwapeni hela ya mtihani. Baada ya kwenda kulipia mtihani, hela mnafanyia mambo yenu mnajua wenyewe. Sasa nataka mniambie, hiyo hela mmefanyia nini?
Ila mama, sija na usiku hatujaa ndio maana tukatumia.
Ila mama, sija na usiku hatujaa ndio maana tukatumia hela. Hivi nyie mna akili kweli? Eh?
Mama, sio mimi huyo hapa.
Kwenda kuniambia wewe ndo namtia ujinga, si ndio?
Hapana mama.
Hivi ni watoto mpoje? Mimi napigiwa simu na mwalimu wenu nalalamikiwa sijapa hela mtihani. Kumbe nyie hela mmefanyia tu mambo yenu.
Mama, tusamehe.
Kwa hiyo ni yenu mnidhalilishe, si ndio? Hivi ni watoto mna akili kweli? Hivi Kwani mnakuwa hivyo? Nyie watoto wenyewe mnakuja kunipeleka jela. Iangalie sura yao. Hebu tokeni hapa. Tokeni. Mtoto sijui ipoje jamani. Mbona kazi ninayo? Tiani.
Kaiba nini tena?
Mwanao anaiba viatu mtaani. Mwanao anaiba viatu mtaani.
Kwanza shoga yangu, hata mimi jambo unaleta hapa ni hilo hilo, yani kukuomba tu ushauri, maana huyu mtoto mimi kashanichosha. Yaani kila siku kesi yeye, mara huku mara huku, yani nimechoka kabisa.
Kiukweli mimi shoga yangu, cha kukushauri tu, huyo mwanao mpeleke shule akasome huko boarding.
Kwa kuna shule kabisa za watoto kama wale watukutu
Ndio, zipo.
Shoga yangu, nitafuatilia huo ushauri wako, nitajaribu maana nishachoka yani.
Yaani nakwambia shoga yangu, mpeleke. Waswahili wanakuambia samaki mkunje bado mbichi, akikauka tu basi kwa ule mwenzako ule ameshakuwa mkavu.
Ah, sawa nitajaribu, lakini vipi hapo shoga yangu? Shemeji ya jambo?
Ah, shemeji yako jambo mwenyewe. Yuko tu.
Ah, sawa shoga yangu.
Sijui wewe huko.
Ah, si wazima ila changamoto ndogo ndogo ndio nimekuja kukwambia basi.
Ah, asante. Ndio hivyo, changamoto za kawaida tu unazivumilia. Basi siku zinaenda.
Mwanangu Laimu, mimi nimekutoa nyumbani tuje hapa tuongee. Mwanangu, utu uzima dawa.
Kivipi mama?
Mwanangu, mimi ukuita kwangu hapa niongee na wewe kuhusu mke wako. Mwanangu, mke yule hata sio mke. Yaani yule mwanamke akufai. Yule mwanamke ni mshamba. Mwanamke ni mchafu. Mwanamke hajielewi. Kwa kifupi mwanangu, mwanamke wewe hana hadhi na wewe.
Kwa hiyo mama, kuniita kule ndio hicho tu cha nataka kuongea.
Unaona dogo mwanangu? Unaona dogo hilo? Unaona dogo?
Hauna chingine cha kuongea?
Sina zaidi ya kukwambia yule mwanamke. Jamani, yule mwanamke mimi ninavyokuona mwanangu wewe, Laimu wa Malaimu, mwanaume samboi, mtoto wangu nimekuzaa vizuri, una afya, unakuja kuniletea mifupa ndani mule tokea mimba.
Ay, mama, subiri
Subiri nimalize. Tokea amekuja pale na ujauzito wake, ninavyomlisha, anavyokunywa supu, majuisi, lakini ndo anazidi kuisha, anazidi mifupa, anazidi kukonda. Anogi, yani anogi hata kwa kulumangia. Hivi mwanangu, uliko una macho?
Hivi mama,
Mimi nilikuzalia nini wewe?
Subiri kwanza. Hivi mama, una akili kweli timamu?
Ninazo na ndio maana nimekwambia.
Unaonekana una akili timamu. Maana ungeniita hapo ungenitia kitu cha maana. Sasa sikia nikwambie. Awe mifupa, awe amekonda, awe nani, ni mwanamke wangu mimi.
Ah, familia hii balaa. Haya, ikawaje nikakupigia simu na usifiki?
Mwalimu, simu yako nimepokea vizuri tu. Ujumbe wako nimeupata.
Haya, watoto wako ikawaje usiwape la shule?
Yaani mwalimu, huwezi amini. Kuhusu hela mtihani mwalimu, wala tu nimewapa. Sema tu watoto wenyewe ile hela wameitumia.
Hapana, afu ndo mama mpya. Kuna mama mpya staili yako. Yaani hakuna tofauti na kule walikuwa wanaishi zamani. At least hata kwa zamani walikuwa kidogo wanapewa hata ile za michango, walikuwa hata shuleni kidogo wanakuja hapo wachafu. Kwako ndo wachafu wamekuwa wachafu Pro Max. Kweli?
Yaani mwalimu, huwezi amini. Wale watoto ni watukutu. Yaani ni watukutu mpaka basi.
Mimi kuna haja kukutana na baba yao. Sababu wewe kama mzazi naona umeshashindwa jukumu lako. Ngoja nikutane na baba yao waniambie vizuri kuhusu watoto wake. Haiwezekani tu akawa vile.
Hapana mwalimu. Mazalu umenyeleza mimi inatosha. Wewe wala usiwaambie baba yao. Mimi nitalifanyia kazi.
Sasa mimi hizo sio shida zangu. Mimi nitakuwa nawapiga bakola tu. Yaani mimi nitapiga wale watoto, nitabakisheni macho tu ili muwaone, ila nitapiga.
Hapo kwenye kuwapiga mwalimu. Yaani wewe wapige kweli kweli.
Ah, mimi nitawapiga. Kwenye kuwapiga tu. Mimi sina mchezo kwenye swala la masomo hata kidogo. Nitawapiga. Kila angalizo. Naomba wape hela mtihani wa watoto. Na naomba shule wafike wote.
Sawa.
Vinginevyo nitawashtaki ni wazazi.
Sasa hivi tokea amekuja tu wewe mwanamke, wewe anakunyonya, yeye mwenyewe anenepi, ndani mule tafalani. Kweli jamani, mbona unatushushia hadhi familia yetu?
Mama, subiri kwanza, Subiri kwanza. Anakushushia hadhi wewe?
Yaani nimeamini kweli. Ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Yaani hadi wewe ujanja wote mwanangu Laimu. Hivi dada zako wanavyokucheka, majirani wanavyokucheka.
Wacha nicheke.
Huoni aibu?
Sababu nachopewa mimi wale hawapewi. Hamjui mimi napewa nini mama.
Pale nini pale mifupa tu hiyo. Ye. Wengine wanazaa watoto wa kiume kama faida, mimi kwangu hasara jamani.
Sikilize mama. Iwe hasara iwe faida. Nimemtafuta mimi awe ana mifupa, awe mwembamba, awe amekonda, awe vyovyote vile. Yule nimempenda mimi na ni mke wangu mimi hapa.
Asubutu.
Na mimi ndo mwanaume ambaye nitakayetafuta na nitakayepata na nitakayehudumia. Kipindi namtafuta ulinisaidia kunitafutia? Mimi ni mwanaume na uwezo wa kutafuta na kupambana na kupata. Sitaki tena.
Wewe. Yaani kweli mwanangu Laimu nilivyokuzaa vizuri wewe.
Nakwambia yule mwanamke atatoka.
Simwachi na siwezi kumwacha. Nimemaliza.
Tutaona. Mwanamke gani yule? Mwanamke kibaba kimaba kipo tu nyenyenyenyenyenye. Ananidhalilisha kwenye familia. Mimi ninapotembea njiani, we mama Raimu wa Raimu, Raimu atatoka yule mwanamke. Mwanamke anenepi, ana hila ya kwapa kunuka bila kidonda. Ha! Kwa kutembea mimi njiani eti natembea na mkwe wangu, hey, mimi mama Raimu wa Raimu ndo mwanamke wenyewe yule, atatoka. Hiyo nakwambia, labda sija kuzaa mimi. Kwanza nilikuwa naenda wapi huku? Namfuata huko.
Shikamoo.
Ah, jamani mapacha wangu jamani, wow. Mungu huyu. Wazima watoto wangu?
Wazima.
Mnaendeleaje? Marahaba wanangu. Marahaba. Mnaendeleaje?
Vizuri.
Jamani, niliwamisi jana, nilikuwa nimewakumbuka, lakini Mungu si asumani na leo mmekuja wanangu. Jamani, ya shukuriwa aliye juu. Vipi lakini maendeleo ya shule?
Endelea vizuri tu.
Eti eh? Na huko nyumbani nako maendeleo yake?
Uko vizuri.
Uko vizuri eh?
Ndio.
Baba na mama yenu hawajambo?
Hawajambo.
Jamani, niliwamisi sana nyinyi watoto wangu. Sawa. Sasa mbona mmechelewa sana kutoka shule? Kulikoni muda huo? Sio muda wa shule. Au mliingia tusheni?
Hapana. Ndio tunarudiaga hivi hivi kila siku.
Hivyo. Mbona mmekaa kinyonge nyonge lakini mnakula shule?
Hatujala toka asubuhi.
Kwa nini hamjala kuanzia asubuhi mpaka saa hizi wanangu?
Mke wangu, kuna maneno mengi nayasikia, ila leo acha nikwambie tu. Kwa nini unanitesea wanangu?
Wangu mimi?
Wewe unatesa watoto, majirani wananiambia, watu wananiambia, watoto wananyanyasa. Watoto wenyewe sitosha wananiambia pia.
Hapana mume wangu, mimi siwezi kuwatesa watoto.
Majirani wananiambia, marafiki wananiambia, watoto pia wananiambia kuwa baba mama anatutesa. Ina maana wote hao wanakusingizia wewe?
Mume wangu, kama watoto wamekwambia, basi itakuwa watoto ndo wanipendi mie. Mimi mbona nawapenda wanangu.
Yaani wanangu mimi ndo hawakupendi wewe. Mwazani, mimi nakupenda wewe na wewe wapende basi wanangu.
Tatizo lako mume wangu, unapenda sana kusikiza maneno ya watu.
Mimi napenda kusikiza maneno ya watu.
Ndio.
Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu, na wale ni wanangu. Sasa nakuonya, kama huwezi kuishi na wanangu vizuri, na mimi upendo wako kwako utanishinda.
Usiseme hivyo.
Sio nisiseme hivyo. Inatosha Mwazani. Kwanza niache.
Lakini mume wangu.
Niache.
Mume wangu.
Baba anampaga mama hela, mama atupagi.
Maskini ya Mungu we. Mungu atawatia nguvu. Ngoja niwape chochote kitu mweke mdomoni mfungue kinywa. Sawa wanangu? Poleni sana wanangu eh.
Asante.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele.
Kunywa eh? Pause kiu kidogo eh? Basi basi basi, taratibu. Hii ina sukari nyingi itawapalia. Sawa Kendi? Poleni.
Asante.
Sasa niwaambie kitu.
Mkifika nyumbani msiseme kama mlikuja kwangu. Yaani kitendo cha kusema kwa mama mkongoto na wahusu. Nyie kausheni hivyo hivyo. Ila kesho au kesho kutwa mimi nitakuja huko huko kuja kuwatembelea.
Sawa mama, asante kwa juisi.
Haya jamani, asante wanangu. Nyie nawapenda sana.
Nakupenda pia.
Haya, msalimie nyumbani sawa eh?
Haya, bye. Bye.
Haya mwanangu, bye. Maskini wa Mungu. Sasa nimeenda kupata watoto kwenye shimo la tewa.
Wewe hii chai si unawapelekea mawifi zako kule?
Ndio mama.
Sasa kuanzia leo mtu yoyote humu ndani hamna kumpelekea vitu vizuri vizuri tu anakula tu hapa, hapana. Hii chai unachanganya na mkojo. Akikutuma maji ya kunywa, hii chupa unaificha wewe, unajua unapoiweka. Umenielewa? Yaani kila kitu. Umenielewa? Sio ninachokula mimi, wanachokula wale pale. Umenielewa?
Sawa mama.
Na hayo maandazi hayo ndio nikuonyesha. Eti. Unaye maandazi umeona?
Mama, Mungu anakuona. Jamani.